Wamejiandaa vipi?
Kwanza tunashukuru Mungu tumeingia salama Dodoma kabisa. Tunajua tuliweza kusuluhu katika game yetu iliyopita. Kiukweli tumejiandaa vizuri. Ukiangalia game ya ligi ni ngumu, kila timu iko vizuri kabisa, lakini tumejiandaa kuhakikisha kwa kweli kesho tunapata alama tatu katika mechi muhimu. Nafikiri ni vitu vidogo vidogo kwenye finishing na vitu vidogo vya kwenda kucheza, lakini nafikiri leo tumeweza kufanyia kazi vitu vile ambavyo vilikuwa vina makosa katika game iliyopita, na imani kabisa kesho vitakuwa viko vizuri na kuweza kupata matokeo katika game yake. Kapombe alipata matatizo ya enka katika game iliyopita na tutakuwa katika sehemu ya kikosi, kwa hiyo hatutakuwa naye katika game. Najua mashabiki wanaumia, hata sisi tunaumia kiukweli, na sisi hatupendi kuumiza mashabiki wetu, inatokea tu, lakini naweza kusema kwamba tunarekebisha katika game na tunaomba waje watupe support kwa wingi, na sisi tutahakikisha kwamba tunarudishia furaha yao ambayo walikuwa nayo katika kipindi kilichopita. Nafikiri tumeona makosa yalikuwa fanyika, tumefanya marekebisho leo na tumekuwa tukifanya movement. Kwa mimi nafikiri game itakuwa nzuri na tutapata matokeo katika mchezo.
Haya, game itakuwa nzuri na watapata matokeo katika mchezo huu wa leo. George Magile, nikianza kwako, mchezo huu unautazama vipi? Simba kama ambavyo wanavyokwenda, Dodoma Jiji nao pia wametoka kupata ushindi. Mechi unaitazama itakuwa ya namna gani? Kwanza tukianzia hapo.
Moja inaweza ikawa nzuri, kitu ambacho ninaamini kwa sababu ya nature ya makocha wote wawili, aina ya football ambayo wanapenda.
Ndio.
Kwa Simba itakuwa na pressure sana kwa sababu ya matokeo yaliyopita, lakini pia hata katika mashindano yote, nikimaanisha mechi ya kirafiki, mechi ya ngao ya jamii na mechi yao ya kwanza, ni mechi tatu ambazo wamecheza bila kufunga goli.
Ndio.
Kwa nafikiri pressure pia itakuwa kubwa hata katika safu yao ya ushambuliaji. Ni lazima watakuwa wanataka kusawazisha hilo jambo, kwa sababu huwezi ukashinda mechi za mpira wa miguu kwa kutengeneza tu clean sheet. Lazima pia ufunge magoli, na ili ufunge magoli lazima utengeneze nafasi ambazo zenye ubora. Ni jambo ambalo kocha anakuwa anakaa anajiuliza, tumetengeneza nafasi katika mechi zilizopita, ndio au hapana? Kama ndio, kwa nini hatujazitumia? Kama hapana, kwa nini hatujazitengeneza? Kwa ni vitu vyote hivyo ambavyo lazima wajiulize, na tunatengenezaje hizo nafasi? Kama tulizitengeneza, tunazimaliziaje hizo nafasi? Nafikiri sio tu kwa benchi la ufundi pekee, hata kwa wachezaji pia, kwamba tunafanyaje kuanza kupata ushindi. Ni jambo ambalo linatokea kwa vilabu vingi tu duniani, sio tu Simba tu pekee.
Ndio.
Hata jana jioni nilitolea mfano hapa. Chelsea wameenda almost dakika 180 shot on target moja tu. Sio kufunga, shot on target tu moja tu. Dakika 180, na tunaongelea timu ambayo ya daraja la dunia kabisa huko. City alicheza dakika mpaka 88 ya Southampton, shot on target moja. Wamepata dakika 88. Sio goli, shot on target. Kwa hiyo unaona jinsi gani saa nyingine kufunga sio kila mtu ana haki ya msingi kwamba lazima ufunge. Lakini ili ushinde mechi ni lazima ufunge. Kwa hiyo unaona kama Dodoma walifunga goli ndio maana wakashinda mechi. Kama wasingefunga wasingeshinda ile mechi dhidi ya Ruvu. Kwa Simba pia watahitaji kufunga magoli. Wasipofunga magoli pressure itazidi kuwa maradufu, kwa sababu ukianza tu msimu afu ukiruhusu mtu anakupiga gap la point 6, point 9, hakuna kitu kibaya. Ukimuuliza kocha yoyote anatamani afukuzwe kuliko wewe kumfukuza mtu. Yaani ni bora wewe kileleni kuna watu wanakufukuza nyuma yako. Hiyo ni fresh, kwa sababu wewe utachokuwa unazingatia ni kwamba mimi nashinda tu mechi zangu, acha wanifukuze, kuliko wewe ukiwa unamfukuza mtu, kwa sababu unakuwa na mitazamo miwili. Wa kwanza ushinde mechi zako, alafu mtazamo wa pili unasubiri yule adondoshe alama.
Okay.
Kwa hiyo kwa Simba kama leo akishindwa kupata alama tatu, pressure itakuwa kubwa sana. Na Dodoma hawatakuwa wanaingia uwanjani eti Simba wa roll over. Of course game zao huwa zinakuwa nzuri sana kuziangalia, licha kwamba mechi ya mwisho nafikiri ilipigwa pale kwa Mkapa, mechi ambayo Dodoma alikuwa wagumu wagumu, alafu ya Simba wakazitumia kuna dakika kama 20 hivi za kipindi cha pili.
Baadaye wakafungwa kirahisi.
Simba walicheza best football kwa dakika 20 tu, ile mechi ndo akaiua pale pale kwa almost dakika 20. Kwa Dodoma watajua size na watakuwa wanaiangalia Simba wanaona kama bado haijakaa sawa. Tunaweza kweli tukasiliba chumvi kwenye kidonda kibichi. Iko ndo Dodoma ambacho watakuwa nakiangalia jinsi gani ya kucheza kwa mamlaka, kwa kujiamini. Hata kama hawajakaa vizuri Simba, kosa ambalo labda Dodoma waweza wakalifanya ni kwamba kuchukuliwa okay, labda wako sawa. Hilo ni kosa. Ni lazima waingie wakijua kwamba Simba kuna mchezaji mmoja mmoja ambaye ukifanya kosa anaweza akakuadhibu. Kwa ni lazima pia wataendelea kuwa compact sana, ila lazima watawashambulia Simba.
Ndio.
Watawatesti kwanza wako vipi, tuwashambulie kwanza tuone watajibu nini Simba. Na uzuri wako kwao, uwanja ule nilivyouona pale Dodoma, of course sio mbaya, lakini sio ule uwanja ambao uko smooth kabisa kwamba ni pasi jinsi unavyopiga zinakuwa zinatembea vizuri. Kwa hiyo inaweza labda hata ikawa physical battle tena Simba wakakabiliana nao kama ilivyokuwa dhidi ya Biashara, ama itakuwa aina gani ya game. Mpaka sasa hivi inakuwa ngumu kujua kwa sababu jinsi anavyomjua Mbwana Makata, anapenda mpira uweke chini, anapenda timu icheze pasi fupi fupi, na kwa aina ya pitch jinsi ilivyo itaruhusu mpira utembee kirahisi.
Okay. Sawa, Nasiru unasemaje? Wewe kwa jicho lako namna ambavyo unamtazama kocha Mbwana Makata.
Guarantee inaweza ikawa mechi nzuri, na hata alivyokuwa anazungumza hapo alikuwa anamsikia kwamba yeye atachoenda kukifanya ni kujaribu kuwashambulia Simba muda mrefu, lakini kujaribu pia kudefend kwa haraka na nao wachezaji ambao wanaweza kupossess mpira kwa muda mrefu. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, Dodoma hasa kwenye eneo lao la katikati wanao wachezaji ambao wanaweza kukaa na mpira. Salmin Hoza ni holding mzuri, lakini hata Cleophas Mkandala anaweza kufanya hivyo, na usahau juu anamcha mchezaji ambaye ana experience kubwa ya ligi, amecheza Azam na ana uwezo mzuri wa kukaa na mpira, na hata juu yake yupo Karihe, ni mshambuliaji, lakini ukiangalia mara nyingi huwa anajaribu kama kucheza kama deep lying forward. Ana uwezo wa kudrop chini kabisa akaichezesha timu kuanzia chini, uwezo wake wa kupiga pasi ni mzuri. Kwa kuangalia tu mchezaji mmoja mmoja Dodoma unaweza kuona wana kikosi cha aina gani, lakini kulingana na kiwanja ambacho wanachezea sifikiri kama kutakuwa na mchezo mwingi ule wa kupiga pasi zaidi za chini. Dodoma na Simba kukutana mara zote huwa wanaonyesha mchezo mzuri, lakini mara nyingi wakicheza zaidi uwanja wa Taifa ndio huwa unaonekana zaidi mchezo mzuri. Hata kumbuka hata ile mechi ya mzunguko wa kwanza ambayo walicheza wakiwa Dodoma, haukuwa ule mchezo unasema wa pasi pasi nyingi. Simba alishinda sawa, lakini kuna namna ambavyo alistruggle kupata ule ushindi. Nakumbuka alishinda 2-1, goli la Dodoma alishinda Mtegete. Yani ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa unatumia zaidi individual player ili kuweza kuamua. Wapo wachezaji ambao wameondoka Dodoma, lakini hata ukiangalia replacement za hao wachezaji bado ni nzuri. Kwa mfano ameondoka Ambundo, lakini angalia impact ambayo ameweka David Olomi, ana offer kitu kizuri sana, na hata season iliyopita alikuwa na michezo mizuri akiwa Ruvu Shooting. Ameondoka goalkeeper wao Aaron Kalambo, ameelekea ya Prison, lakini bado amepata magolkipa wazuri. Kwa mfano amemchukua yule goalkeeper namba 3 wa KMC Abdurrahman Shehe, lakini wamemchukua pia goalkeeper namba 1 wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona hata replacement za wachezaji zimekuwa nzuri. Kwa mfano kumpata mtu kama Joram Mgeveke, na ukimsikia kocha anasema kwamba Justin Bilali ataendelea kukosekana kwenye kikosi chao. Kwa hiyo Joram anaweza kucheza hapo, ama akaamua kumbakisha Nsata, alafu kwenye eneo ambalo anamkosa Steven Mganga akaamua kumchezesha Joram kama defensive midfielder kutokana na uwezo wa kucheza pia kwenye hilo eneo.
Sawa. Wamejiandaa vipi?